Kufuatia ile klipu ambayo ilisambaa sana mitandaoni ikimuonesha Shamsa Ford, mke wa Mlilo TZ, aliyetoka hadharani na kudai talaka zake tatu mara baada ya kuandikiwa talaka moja, basi tumeweza kumpata hapa Mlilo TZ mwenyewe, na yapo mengi ambayo ameyafunguka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya yeye pamoja na mzazi mwenzake wa kuitwa Shamsa Ford. Lakini nikukaribishe tu kufuatilia E7 Swahili, na hasa zaidi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililo pembeni hapa hivi kulia, chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa E7 Swahili, lakini pia hujahakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila update mpya pamoja na trending video zote zinazoendelea hapa ndani na nje ya mipaka. Yes, sasa Mlilo TZ amehojiwa na media tofauti tofauti, lakini kubwa hasa ambalo amelisema na kulitoa moyoni mwake ni kwamba amejaribu sana kuishi vizuri na Shamsa Ford, lakini mwanamke huyo ameonekana kutoridhika. Sasa haridhiki kivipi? Yani Mlilo amejaribu kusema kwamba viko vingi sana ambavyo mke wake haridhiki, licha ya kwamba amemfanyia vingi kama mwanaume, lakini kubwa hasa ambalo ameweza kuelekeza ni kwamba ni kwenye swala la unyumba. Licha ya kwamba ukiangalia Shamsa Ford ni mwanamke ambaye of course ni celebrity mkubwa tu, lakini pia hata Mlilo TZ naye pia ni star na ametamba na movie mbalimbali, lakini pia ni mtu ambaye of course anashinda seti mara nyingi akishuti tamthilia tofauti tofauti, hivyo kupata muda wa kuspendi na familia yake inakuwa ni changamoto kidogo. Sasa hilo ndilo ambalo Shamsa amekuwa hajaridhika nalo, na mara nyingi amekuwa akimtaka na kumpangia masharti kadhaa kadhaa ili waspendi pamoja, yani wawe pamoja muda mwingi, jambo ambalo Mlilo amelisema yeye kama mwanaume haridhiki nalo, kwa sababu yeye lazima ahakikishe familia yake inapata kula, inaishi vizuri vile ambavyo yeye anataka. Lakini sasa kitendo cha mke wake bidada kutoa Shamsa kumng'ang'ania ni kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi haridhiki nacho kabisa, hivyo hayupo tayari kabisa kuendelea na huo utaratibu, lakini yupo tayari kurudiana na mke wake na kumfutia talaka ili waweze kurudiana. Kama unavyojua talaka moja ni ruksa kabisa kumrudia mwenzako, hivyo anasema kama tu mke wake atakubali kubadilika na wakasameheana yakaisha na akawa mtu wa kuridhika, basi yeye hana baya, yupo tayari kabisa kuweza kumrudia. Sasa wewe kama shabiki wa penzi hili ama wa kapu hii, tuandikie maoni yako kupitia uwanja wa comment hapo ili tuweze kujua, je, una maoni gani kuhusiana na ndoa hii ya Shamsa Ford pamoja na Mlilo TZ, lakini pia kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Mlilo TZ mwenyewe, lakini pia una maoni gani kwa Shamsa juu ya kuridhika kwake kwenye ndoa yake? Tuandikie maoni yako, lakini pia tisha zaidi kwa kusubscribe.